Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mkuu, haya maji unayoyaona hapa kwenye mkono wangu, yote haya ni maji tunayouziwa na BAWASA ambayo tunaambiwa ni mamlaka ya maji safi na salama. Tunasikia rais wetu maji safi na salama sijui ndio haya.
Sio kahawa hiyo.
Mimi nimeshindwa kuelewa ndugu yangu. Haya maji yanatokea kata ya Dareda. Maji haya tunauziwa na mamlaka ya maji safi na salama, na mamlaka hayo inaitwa BAWASA. Maji haya hawa watu ni mradi ambao umekutwa tayari ulitengenezwa na wananchi mwaka wa 2000. Wanaingia 2019 hawa watu wa
Aya, hapo hapo. Hayo maji nyinyi ndio mnauza?
Mheshimiwa, niseme tu kuwa sisi tulikuta mradi ule umetengenezwa siku nyingi.
Swali.
Ndio.
Hayo maji ndio mnaouza?
Hapana. Hapana.
Kwa haya maji hamuuzi?
Hapana, ndio.
Aya, wewe umenunua wapi hayo maji?
Mkuu, naomba nilipe. Maji haya mimi nimechota kwenye bomba yangu ya nyumbani. Maji haya huyo mtu kama ajui mto unaoitwa Gilau, kawaulize watu wengine. Mkuu, niko tayari kulipa hela ya mafuta, naomba tuende Dareda uyaone haya maji. Kuna mto inaitwa mto Gilau, naomba nilipe hela ya mafuta. Hawa watu ni waongo, hawa watu ni matapeli, majambazi. Ni watu ambao wamekuta mradi wa watu umetengemaa mwaka wa 2000, leo wanakuja kusema nyuma ya mita maji si mali yako. Maji yenyewe ndio haya. Ukiwauliza maji mbona ni machafu, wanakuambia ili tupate mtaji wa kuleta maji masafi lazima tupokee hela kwenye haya. Wanakuambia hata maji ya mkusanyiko ya mvua bado ni mita na bado ni maji. Sasa tunauliza mkuu, unaposema maji safi na salama, naomba hebu nisaidie, haya ni maji safi na salama?
Mheshimiwa DC, tusaidie kwenye hii kata inaitwaje kata? Dareda.
Dareda, kata ya Dareda.
Kata ya Dareda, haya maji ndio yanayopatikana?
Mheshimiwa Mwenezi.
Naomba tumsikize mkuu wetu wa wilaya.
Mheshimiwa Mwenezi, hali ya maji machafu Dareda ni ya kweli, ipo. Maji sio masafi.
Sawa, umeongea ukweli.
Na kuna kitu ambacho wanataka kusema viongozi wangu hao wa chama, na kwa sababu wewe upo mimi niwasaidie ili taarifa zifike kwako. Hawa ndugu zangu wana mgogoro na mamlaka ya maji.
Maji.
Na mgogoro ni kwamba wao hawataki wasimamiwe na mamlaka ya maji, wanataka kusimamiwa na RUWASA, kwa sababu kata jirani inaitwa Yalagaya ilikuwa inasimamiwa na yenyewe na mamlaka hii, lakini waziri mwenye dhamana aliwahi kuagiza kwamba kata hiyo sasa isimamiwe na RUWASA. Kwa hiyo hawa ndugu wangependa sana na wao waachane na hii mamlaka, warudi kusimamiwa na RUWASA. Habari ya maji kutokuwa masafi ni kweli, kwa kiwango hiki naweza nithibitishe, lakini maji machafu mimi nimepigiwa simu na wananchi na mengine nimeletewa, kweli sio masafi, na nimezungumza na mamlaka. Ni kweli pale walikuwa hawajatekeleza mradi wowote, lakini waliomba fedha na mliniambia mmeshapata, eh? Walianza kujenga chujio pale, chujio hakuna. Kwa hiyo maji kuwa sio masafi kwa kiwango kinachostahili ni habari ya kweli. Pale maji sio masafi kama
Bwana huyu mkuu wa wilaya mimi nimempenda.
Nampongeza sana Mheshimiwa DC.
Mimi napenda ukweli. Kama kuna tatizo unasema tuna shida, alafu kwa pamoja tunatafuta nini? Sio kuambia viongozi mambo ya uongo, wanatoka wana picha tofauti, alafu wananchi wanabaki na maumivu juu ya serikali. Sasa mkuu wa wilaya, nenda pale kwa mkuu wa mkoa, mtafuteni waziri wa maji. Nimemwacha sasa hivi Arusha, nilimuita aende Arusha. Mtafuteni mwambie kwamba ile kata nyingine waliwakataa wale mabwana, na kata hii wanawakataa mabwana. Tunaomba ufanye maamuzi yale yale uliofanya na kwa kata yetu, alafu mnipe jibu hapo hapo, mumtafute tupate jibu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.